Kucheza pamoja ni raha, lakini inaweza kuwa ngumu pia. Leo, hebu tufikirie jinsi tunavyoweza kucheza pamoja kwa kucheza mchezo na akili.
Ndio.
Andaeni vidole vyenu. Bush Baby amepata tikiti tamu, lakini Bush Sister na Bush Brother hawana tikiti. Watoto, Bush Sister na Bush Brother wanajisikiaje?
Huzuni.
Ndiyo, wana huzuni kwa sababu hawana tikiti. Watoto, Bush Baby afanye nini na tikiti? Muonyeshe Bush Baby afanye nini.
Gawa tikiti.
Vizuri sana watoto. Bush Baby anaweza kugawa tikiti na kuwapa kaka yake na dada yake vipande. Sasa hakuna mwenye huzuni. Oneni watoto, Little Lion anabembea na Huruma yupo pia. Ila Huruma habembei. Amekunja uso. Watoto, mnadhani Huruma anajisikiaje?
Huzuni.
Kweli kabisa, Huruma ana huzuni kwa sababu Little Lion anabembea na Huruma pia anataka kubembea. Watoto, Huruma afanye nini?
Kuomba mcheze kwa zamu.
Ndiyo, Huruma anaweza kumuomba Little Lion apate zamu ya kubembea. Kucheza kwa zamuzamu sio rahisi kwa sababu inatubidi tusubiri mpaka zamu yetu ifike. Lakini tukicheza kwa zamuzamu hakuna atakayekuwa na huzuni. Aha! Akili na mdogo wake wapo hapa. Mdogo wake Akili anacheza na mpira wake. Lakini Akili amemnyang'anya mpira. Watoto, mdogo wake Akili atakuwa anajisikiaje?
Hasira.
Ndiyo, mdogo wake Akili ana hasira kwa sababu Akili alimnyang'anya mpira. Watoto, Akili afanye nini?
Rudisha mpira.
Ndiyo, Akili anaweza kumrudishia mdogo wake mpira. Sio rahisi pale tunapotaka kucheza na kitu ambacho mwenzetu anatumia, lakini lazima tuombe kwanza. Tukigawana na kucheza kwa zamuzamu, tunaweza wote kufurahi kwa pamoja.